Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tukianza kuongelea watu ambao wameoa au wana wapenzi wa nje, wako wengi sana sasa hivi na wanaendelea kuzidi. AliKiba ameoa zake Mombasa hapo Kenya, wakati AY ameenda zake kuoa Rwanda, wakati Diamond sasa hivi ana trend na mpenzi wake kutokea Kenya, whereby Benpol pia anatamba na mpenzi wake kutokea Kenya. Sasa hii kitu inaonekana kama inawakera hivi wanawake wa kibongo, lakini moja kati ya wanawake ambao wanaonekana kukerwa na hii tabia ni Muna Love. Mimi naitwa Danzo na hii hapa ni SamMisago Update. Asante kwa kuichagua SamMisago. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Muna Love ameposti picha yake na kusindikiza na caption ambayo ilikuwa inawatolea mapovu wanaume au vijana wa kibongo ambao wanataka kuoa wanawake kutokea nje ya Tanzania bila kuangalia kwamba ni wakubwa au wadogo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yake na kusindikiza na caption ambayo inasomeka: kuna baadhi ya vijana wa Kitanzania hawako tayari kuoa binti wa Kitanzania aliyezaa hata kama ana umri mdogo, lakini wakifika Ulaya wako tayari kumuoa mwanamke ambaye ana umri sawa na bibi yake. Hivi sababu huwa ni nini? Amehoji hapo. Na ukiangalia hii, ukisoma caption kwa uzuri utagundua kwamba alikuwa na pengine imetoka moyoni kwamba inakuwaje hawaolewi. Mtu kazaa mtoto mmoja tu hawaolewi. Mtu anaenda kuchukua zake huko mwanamke kutokea nje ya Tanzania ana umri mkubwa, lakini umri si hamna issue bwana, mbona Ben Kinyai ameoa? So tujaribu kujibu swali la Muna Love. Huwa inakuwaje baada vijana wanapenda sana kwenda kuoa nje ya Tanzania? Tena unaweza kukutana na mwanamke ambaye amemzidi umri wakati amemkataa mwanamke wa kibongo bongo tu hapa ambaye hajazidiwa umri. Sema wanawake wa kibongo mnadanga sana. Hii ni SamMisago Updates, mimi ni Danzo. Till next time, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago na unatembelea fan page yetu na Instagram, Facebook @SamMisago na ile Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.